Naam, asante kwa kujiunga nasi na kuendelea kuchagua Channel Plus kama kituo chako bora kabisa. Mtazamaji, ni kukaribisha katika habari ya kutwa nzima ya leo ukiwa nami Lulu Hali, lakini hapo baadaye tutakuja kujiunga na Esther Mtebe katika upande wa michezo na burudani akija hapa kutupasha zaidi. Karibu tu sote, lakini nikwambie tu katika lugha ya alama usiku huu wa leo tuko na Genoveva Magogo ambaye ndiye anatutafsiria habari katika usiku huu wa leo. Karibu mtazamaji. Jumla ya wagombea 12 kutoka vyama vya siasa wamejitokeza kuchukua fomu za kuwania ubunge wa jimbo la Tabora mjini, huku wakipongeza Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi NEC kwa kuendesha mchakato wa uchukuaji wa fomu kwa uhuru bila kuwa na shida yoyote na kupatiwa maelekezo ya ufafanuzi katika ujazaji wa fomu hizo za ubunge. Mwanahabari wetu Pendo Salu anatueleza.
Wakati zoezi la uchukuaji fomu kwa wagombea likiendelea hapa mjini Tabora, wagombea kutoka vyama mbalimbali vya siasa wamejitokeza kuchukua fomu ili kuwania nafasi ya ubunge jimbo la Tabora mjini, ambapo pamoja na mambo mengine wametoa maoni yao namna walivyoridhishwa na zoezi hili.
Mimi naomba sana wananchi wa Tabora wakiunge mkono Chama cha Mapinduzi, wamuunge mkono mgombea wetu wa urais Dr. Samia Suluhu Hassan, wamuunge mkono mgombea ubunge wa jimbo hili la Tabora mjini Mheshimiwa Hawa Mwaifunga, lakini pia na madiwani wetu wote. Tunaamini kwa ilani hii ambayo imesheheni na imeshiba na inayo mambo mengi ambayo tunakwenda kuyafanya kwa ajili ya Watanzania ambayo tutayaeleza wakati utakapofika kipyenge kitakapopulizwa, lakini yako mengi mazuri ambayo tunataraji kupeperusha bendera hii na kuwaambia wanatabora kwamba nini ambacho serikali ya Chama cha Mapinduzi ya awamu hii ya sita itakwenda kufanya ndani ya miaka hii mitano.
Nimegusa sana kwa sababu nina umri mkubwa ndani ya chama, ni mwaminifu na nina uzoefu katika uongozi, nami nimeamua kujisukuma kugombea ubunge ndani ya jimbo la Tabora Manispaa, kwani uongozi ni kipimo cha utu, pia ni mafunzo ndani ya jamii inayoongoza.
Kuja hapa kwa maana nilikuja jana nikachukua fomu na leo nimekuja kuhakiki katika kukamilisha zoezi zima la ujazaji na pia udhamini watu ambao wamedhamini kama wamo kwenye daftari. Mpaka hatua hii tuliyopo leo ya uchukuaji wa fomu, uhakiki na mambo mengine, kwa kweli haki inatendeka.
Changamoto nyingi kama sisi vijana, umeona, kwa vijana wamenituma kama kijana mwenzao, umeona, kuja kugombea nafasi ya ubunge. Mwenyezi Mungu akijalia, tutaenda kusimamia kwa matakwa wana Tabora.
Pasco Matagi ni msimamizi wa uchaguzi jimbo la Tabora mjini, anakiri hadi sasa zoezi linakwenda vizuri.
Mpaka sasa hivi vyama 12 kwa maana ya wagombea ubunge na ni vyama ambavyo vimesajili kanuni za maadili ya uchaguzi wa 2025 tarehe 29 Oktoba. Kwa upande wa wagombea ubunge wameshachukua fomu na tunaendelea kusubiri kwa sababu siku bado hazijaisha, huenda akidi ikatimia kama kwa idadi ya vyama ambavyo vimesaini kanuni za maadili. Lakini kwa upande wa ubunge zoezi linaenda vizuri.
Kutoka Tabora, mimi ni Pendo Salu, Channel 10.
Naam, shukran sana Pendo Salu kwa taarifa hiyo. Kundi la E3 limejadili na Iran mjini Geneva kuhusu mpango wa nyuklia na uwezekano wa kurudishwa vikwazo dhidi ya Teheran. Wajumbe kutoka Uingereza, Ufaransa na Ujerumani wanatarajiwa kujadiliana na Iran kuhusu mpango wake wa nyuklia wakati muda wa mwisho uliowekwa na nchi hizo za Ulaya wa kuirudishia vikwazo Teheran ukikaribia. Mkutano huo wa leo unaofuatia mkutano mwingine uliofanyika kabla ya kati ya mataifa hayo ya Ulaya na Iran mjini Istanbul mnamo Julai 25. Wasiwasi wa nchi za Ulaya kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran umeongezeka tangu nchi hiyo ilipositisha ushirikiano na shirika la kudhibiti nguvu za atomic duniani IAEA baada ya vita vyake vya siku 12 na Israel vilivyosababisha kushambuliwa kwa vituo vya nyuklia vya jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran. Na mtazamaji, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Hussein Ali amesema serikali yake itaendelea kuweka mazingira bora na wezeshi ya kuona na kuwa sehemu ya maendeleo ili kuendana na mabadiliko yanayozingatia usawa wa kijinsia na fursa sawa kwa wote. Tupate undani wa taarifa hii.
Ni vijana wa ngoma ya utamaduni na Kiaso wakikonganyoza wajumbe wa mkutano wa saba na wa siku 3 wa kimataifa wa mamea wa majiji wa dunia ukifanyika Zanzibar.
Akifungua mkutano huo unaofanyika hoteli ya Madinatul Bahari ukiwaleta pamoja wadau wa asasi za kiraia, taasasi za elimu, watafiti pamoja na mitandao ya kimataifa inayojikita kuimarisha usalama wa wanawake, Rais Mwinyi anasema Zanzibar tayari na sera na sheria mbalimbali za kuwalinda wanawake na watoto zinaendana dira ya maendeleo.
Zanzibar's development journey is firmly anchored in our Zanzibar Development Vision 2050, a bold and transformative agenda that elevates both economic growth and social equality. However, this vision goes beyond economic transformation. It places a strong emphasis on human development, equity, and protection of rights. At the heart of our national priorities lies the commitment to ensuring safe, accessible, and sustainable public spaces for all, especially women.
Aidha, Rais Mwinyi anasema Zanzibar inaheshimu utawala wa sheria na kulinda haki za raia.
The government of Zanzibar is committed to strong democratic values, respect of the rule of law, institutional integrity and peace.
Waziri wa TAMISEMI Zanzibar Masudi Ali Mohamed amempongeza Rais Mwinyi kwa namna serikali yake inavyozingatia umoja na usawa katika nyanja mbalimbali.
Mheshimiwa Rais, tukushukuru zaidi wewe. Umekuwa mhubiri na muumini usiyeyumba katika swala zima la kutaka kuwa na miji salama pamoja na maeneo salama, lakini umekuwa champion mara zote katika swala zima la kusimamia usawa wa jinsia na kutetea haki za wanawake na watoto.
Mheshimiwa, umekuwa ni shuhuda wa kuzindua mpango kazi wa kitaifa wa kupambana na vitendo vyote vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia, yani NPF 2 wa mwaka 2025 2030, ili kuhakikisha kwamba usawa wa kijinsia unazingatiwa ipasavyo, lakini vitendo vyote vya ukatili na udhalilishaji dhidi ya wanawake, wasichana na watoto basi navyo vinafanyiwa kazi ipasavyo.
Mkutano huu ni tukio la kawaida, lakini pia ni uthibitisho wa maono yetu ya pamoja na kujenga majiji jumuishi, salama na yenye kuenzi utu na kila mtu, hasa wanawake na wasichana.
Wajumbe wa mkutano huu ni washiriki kutoka zaidi ya nchi 20 na ajenda ya mkutano ni kuimarisha usawa na usalama wa wanawake katika miji na majiji. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Naam, shukrani sana Juma Kasim kwa taarifa hiyo. Tukielekea huko Washington, Rais wa Marekani Donald Trump amekutana na Rais wa Korea Kusini Lee Jae-myung katika ikulu ya White House, huku Trump akisema kuwa amependa kukutana na kiongozi huyo ndani ya mwaka huu kuhusu uhusiano wa kibiashara kati ya Marekani na Korea Kusini. Miongoni mwa mambo yaliyojadiliwa ni kuhusu Korea Kaskazini, huku rais huyo wa Marekani akisema kuwa ana mahusiano mazuri kabisa na Kim Jong Un aliyechaguliwa hivi karibuni, huku Rais Lee akimwambia Trump kuwa anatumai kutanua ushirikiano katika ujenzi wa meli na sekta nyingine za utengenezaji. Wakati huo huo, Trump amesema anataka Marekani ichukue umiliki wa ardhi ambayo ina kambi za Marekani nchini Korea Kusini na kumshinikiza mshirika huyo kuongeza budget yake ili kuendelea kuwa na wanajeshi 28,500 wa Marekani nchini mwake. Uhusiano kati ya viongozi hao wawili mbele ya vyombo vya habari ulionekana kuwa kirafiki, haswa wakati Lee alipomsifu Trump kwa juhudi zake za kuleta amani. Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amelipongeza soko la hisa la Dar es Salaam DSE kutokana na ongezeko la thamani lililofikia shilingi trilioni 21.0 mwezi Julai mwaka huu, ambapo mwanahabari wetu anatufafanulia zaidi.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa ametoa pongezi hizo alipotembelea ofisi za makao makuu ya soko la hisa la Dar es Salaam, ambapo amesifu ubunifu wa DSE uliopelekea ukuaji wa mauzo ya hisa kwa zaidi ya asilimia 246 na ongezeko la idadi ya wawekezaji ambao mpaka sasa wamefikia 683,000.
Niwapongeze sana uongozi na watendaji wa soko la hisa Dar es Salaam kwa mafanikio hayo mlioyapata hadi kufikia Julai 2025, kuongezeka kwa thamani ya soko kufikia trilioni 21, ukuaji wa mauzo ya hisa kwa zaidi ya asilimia 246 na ongezeko la idadi ya wawekezaji sasa ni zaidi ya akaunti 683,000 kama nilivyosema awali.
Waziri Mkuu ameiagiza Wizara ya Fedha Kuendelea kushirikiana na soko la hisa la Dar es Salaam kutoa elimu ya fedha kwa wananchi wote ili kuhakikisha fursa zinazotolewa na soko hilo.
Shirikianeni na DSE katika kutoa elimu ya kifedha kwa wananchi wote ili kuhakikisha kwamba fursa zinazotolewa na soko la hisa linawanufaisha Watanzania walio wengi. Hii nimesisitiza kutumia vyombo vya habari, wasanii, watu maarufu nchini kuweza kuendelea kutoa elimu kwa Watanzania wenzangu, wakulima, wafugaji, wavuvi, wafanyabiashara, hata wafanyakazi wa umma na wale wa sekta binafsi. Tuweke kipaumbele cha kufanya uwekezaji katika soko la hisa la Dar es Salaam.
Kupitia hotuba yake hiyo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametangaza kununua hisa zenye thamani ya shilingi milioni 100 katika soko la hisa la Dar es Salaam.
Sasa sijui soko la hisa watafanyaje, lakini mimi nataka kuweka milioni 100 hapa ninunue hisa zenu DSE. Yangu ni kuhamasisha Watanzania, wafanyakazi, wale wenye uwezo wasio kuwa wafanyakazi, wafanya biashara, wakulima, wafugaji, wavuvi waweze kuingia kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Ni uwekezaji mzuri na ni kuweka usalama wa mali zako na fedha zako, lakini unajiwekea akiba huko mbele.
Akielezea utekelezaji wa maelekezo ya serikali ili kufanikisha malengo ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Fedha Elijah Mwandumbya amesema wizara imeweka mpango wa kuendeleza bidhaa mpya za kifedha kama vile hati fungani na kuimarisha mifumo ya kidigitali ili kuwafikia Watanzania wengi zaidi.
Pamoja na mafanikio haya, bado tunayo nafasi kubwa ya kupanua wigo wa masoko ya mitaji na dhamana nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania.
Katika jitihada za kuongeza wataalamu wenye weledi na ujuzi wa kimataifa kwenye masoko ya mitaji, CMSA imekuwa ikishirikiana na taasisi za uwekezaji wa dhamana nchini Uingereza, Chartered Institute of Securities and Investment, ili kutoa mafunzo kwa washiriki wa soko ambao wanakidhi viwango vya kimataifa ili kuwajengea uwezo mzuri na mkubwa wa kutoa huduma kwa wawekezaji na wananchi kwa ujumla hapa.
Na jumla hati fungani toka taasisi binafsi na za umma ambazo zimeorodheshwa katika soko la hisa zilifikia kiasi cha trilioni 1.6, na kati ya hizi kiasi cha shilingi bilioni 707 ambayo ni kama asilimia 45 ni hati fungani zenye maudhui ya kusaidia mazingira na kusaidia jamii, yani green and social bonds au kwa ujumla wake ni sustainable bonds.
Neema Ndeto, Channel 10.
Na mtazamaji, Israel imekabiliwa leo na maandamano makubwa ya umma unaotaka vita katika ukanda wa Gaza visitishwe na kurudishwa nyumbani kwa mateka wanaoendelea kushikiliwa na kundi la Hamas. Maandamano hayo yamefanyika asubuhi ya leo ambapo waandamanaji walikusanyika karibu na ubalozi wa Marekani mjini Tel Aviv na nje ya makazi ya mawaziri mbalimbali kote nchini humo, wakati serikali ikitarajia kuandaa mkutano wa baraza la mawaziri kuhusu usalama. Waandamanaji walizifunga barabara za mji wa Tel Aviv huku wakipeperusha bendera za nchi yao na kushikilia mabango ya picha za mateka wanaoshikiliwa Gaza. Maandamano hayo yamefanyika siku moja baada ya jeshi la Israeli kufanya shambulio kubwa dhidi ya hospitali moja huko Gaza na kusababisha vifo vya watu 20 wakiwemo waandishi wa habari watano. Umoja wa Mataifa, mashirika ya kiraia na viongozi wa mataifa yenye nguvu duniani wakiwemo washirika wa Israel wamelaani shambulio hilo. Na tukiangazia hapa jijini Dar es Salaam, mgombea ubunge wa jimbo la Mbagala jijini Dar es Salaam kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Kakulu Richard Kakulu leo amechukua fomu ya kugombea ubunge kutoka ofisi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Tume ya Uchaguzi Manispaa ya Temeke, akisema yupo tayari kuwatumikia wananchi wa Mbagala. Akizungumza baada ya kukamilisha zoezi la uchukuaji fomu, Bwana Kakulu Richard Kakulu amesema ana imani wananchi wa jimbo hilo watamuunga mkono kwa kumpa ridhaa na kwa pamoja watashirikiana kuondoa changamoto zinazowakabili wananchi wa Mbagala kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Bwana Kakulu Richard Kakulu amebobea katika masuala ya uchumi na fedha.
Nimeteuliwa na Chama cha Mapinduzi kugombea nafasi ya ubunge Kwa jimbo la Mbagala. Napenda kuchukua nafasi hii kwanza kukishukuru Chama cha Mapinduzi kwa kuniteua. Kwa maana hiyo kupitia halmashauri kuu ya CCM Taifa na vikao vyote vilivyohusika katika kufanya shughuli na mchakato wa uteuzi. Na kwa hiyo naomba nipeleke salamu zangu za shukurani kwa chama na kwa kiongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wetu wa taifa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa leo tumekamilisha hatua ya kuchukua fomu, tutazijaza leo na kuzirejesha kesho, na tumejipanga kwa namna Chama cha Mapinduzi kilivyotekeleza ilani yake ya mwaka 2020-2025.
Chama kikuu cha ushirika mkoani Kagera KCU kimethibitisha ushirika ni matokeo ya uchumi baada ya kuwekeza miradi mbalimbali ya kiuchumi ya takriban shilingi bilioni 2 na hivyo kuleta tija kwa wanachama na wakazi wa mkoa huo. Mwanahabari wetu anatusimulia zaidi.
Hayo yamethibitika mjini Bukoba wakati timu ya vyombo vya habari vilipokitembelea chama hicho cha KCU na kujionea mradi wa ukumbi mkubwa wa kisasa uliojengwa na chama hicho kwa zaidi ya shilingi milioni 800, kama kaimu meneja mkuu Bwana Majid Kabiemela anavyoeleza.
Kwa ajili ya kusaidia kupata sehemu za kufanyia mikutano yetu sisi kwanza kama chama kikuu, lakini vile vile kuwasaidia na wanachama ambao watakuwa na shughuli zao kwa bei angalau yenye punguzo, lakini vile vile na wateja wengine, wadau wanaohitaji kutumia ukumbi. Kwa hiyo ukumbi ni mkubwa, una uwezo wa kuchukua watu takriban 700.
Naye mwenyekiti wa chama hicho kikuu chenye wanachama 134 ambavyo ni vyama vya msingi, Bwana Resi Mashulano akatoa wito kwa wanaushirika wengine nchini kuimarisha ushirika, huku meneja wa Kagera Kahawa SACCOS iliyopewa mtaji wa shilingi bilioni 1 na KCU Bwana Danstan Kashaija anaweka wazi ni kwa namna gani chama hicho kimewasaidia wakulima wa kahawa kutouza mazao yao yakiwa shambani na hivyo kuyauza kabla hayajakomaa.
Huu ni uwekezaji ambao tumewekeza zaidi ya milioni 800. Kwa hiyo nawashauri na wanaushirika wenzangu popote walipo nje na ndani ya mkoa wa Kagera waendeleze ushirika, waulinde na watunze zile mali ambazo zinakuwa zimepatikana, kwa sababu kupatikana kwa kitu ni swala jingine na utunzaji ni swala jingine, kama unavyoona ukumbi wetu ulivyo.
Kwa hiyo kwa sasa hivi tuko na AMCOS 134 ambao ni wanachama wa KCU, lakini vyama ambavyo tumevipa mikopo ni vyama AMCOS 95. Mtaji ambao tumeanza nao ni bilioni 1 na milioni 200, lakini mkopo ambao tumeshatoa katika hivyo vyama 95 ni bilioni 1 na milioni 68.
Kutoka hapa Kagera ni Kuringe Mongi.
Naam, shukran sana Kuringe Mongi kwa taarifa hiyo. Pakistan imewahamisha maelfu ya watu na kuwapeleka maeneo salama baada ya nchi jirani ya India kufungua mabwawa yake yaliyofurika pamoja na mito na kuyaachia maji kumiminika kuelekea katika mikoa ya mpakani iliyoko nyanda za chini. Pakistan imechukua hatua ya kuwahamisha raia wake kwenye maeneo hayo baada ya serikali ya mjini New Delhi kuifahamisha juu ya uwezekano wa kutokea mafuriko kwenye maeneo hayo ya mpakani na nchi hiyo. Mawasiliano hayo ya kidiplomasia kati ya nchi hizo mbili zenye mivutano yamefanyika kwa mara ya kwanza ndani ya kipindi cha miezi kadhaa, huku zaidi ya watu 89,000 wamehamishwa kutoka kwenye maeneo ya mpakani nchini Pakistan. Na mtazamaji, na taarifa hiyo ndio inayotupa wasaa wa kwenda kupata mapumziko mafupi, ila tukirejea tutakuja kuendelea mbele zaidi kuangazia katika upande wa habari za biashara. Mimi ni Lulu Ali na hii ni Channel 10 Plus. Endelea kusalia nasi.